Nafasi ya kuhudumu. Pia la pili ni kutambua wachungaji walio hapa ni wa dhamana, na najua Bwana atatubariki sana akitumia watumishi wake. La tatu ni kutambua mke wangu ako hapa, naweza inua tu mkono wake awasalimie. Mchapie makofi mazuri. Nashukuru Bwana sana kwa nafasi hii ambayo nimetunukiwa, na najua kwamba Bwana atatubariki sana. Tutaanza na neno kwenye kitabu cha Haggai chapter 2 and verse 9. That will be our first reading, and I know God will bless us in a mighty way. Kwa wale hawanijui, mimi naitwa Mchungaji Mbugua, ninahudumu kanisa letu la Kiamumbi. Na wale hawajui Kiamumbi, Kiamumbi iko njia ya kwenda Kahawa West. Yaweza kuwa uko hapa na haujui. Ukishapita Githurai 44, the next stage inaitwa Maziwa one side, and the other side inaitwa Kiamumbi. Ukishukia tu hapo Maziwa, utachukua either motorbike ama utembee mguu, it's like 1 kilometer or less, alafu ufike pahali kanisa iko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nadhani itawekwa, itaprojectiwa, but it's still okay. Haggai chapter 2 verse 9. Okay. Inapo projektiwa, tumekuwa na Bible study kanisani kwetu na tumekuwa tukijifundisha kitabu cha Kutoka, the book of Exodus. We are now in chapter 12. Now by the grace of God, tumeenda almost 9 months from chapter 1 to chapter 12. Na kuna kitu tumeona, especially chapter 12, inathibitisha mpango wa Bwana na mwanadamu tangu pale mwanzo. Kwa sababu mpango wa Bwana na mwanadamu ni mambo matatu. 1 is deliverance. 2 is redemption. And 3 is restoration. I repeat, deliverance, redemption, and restoration. Anytime God has appeared anywhere, those three missions, one of it or all of them, they are accomplished. Kwa sababu mpango wa mwanadamu ni mwanadamu atawale, atawale kwa niaba ya Mungu. Unapotazama chapter 1 Genesis from verse 26, Mungu anaelezea haja yake na mwanadamu. Unapokuja kwa New Testament, John 3:16, it is still redemption, it is still deliverance, it is still restoration. Amen. Unapokuja kwa kanisa siku hizi tuko, at this time we are, huo ndio mpango wa Bwana. Mpango gani? Anasema sitawaacha kama yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atafanyika msaidizi, ambaye atawakumbusha, atatembea nanyi. He will be a comforter. It is all about deliverance, redemption and restoration. Amen. Hata leo hii hayo mambo matatu itatendeka kwa sababu Bwana ako hapa. Amen. Bwana ako hapa, na kama ako hapa kuna watu watakombolewa. Kama ako hapa kuna watu watarejeshwa na watarejeshewa chochote kimeibiwa ama kimepotea ama kimekuliwa na adui. Someone can say a good amen. Tunaweza soma the scripture. Inasema, the glory of this latter temple shall be greater than the former.
says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, says the Lord of hosts. The key word there is the glory. The glory of this latter temple or temple. Utukufu wa kanisa hili la kumalizia. It will be more glorious. Amen. It will be more glorious. Kama vile askofu amesema, kuna mambo Mungu anatengeneza na mengine anayatengeneza katika siri. Amen. If we can take an example with our brother Moses. Moses, Mungu anapanga kumtumia kwa sababu kuna mambo yaliyo mbele inahitaji mtu atayarishwe. Bwana asifiwe. Na kipindi hicho, I thank God for this. Mungu yeye hufanya mambo yawe magumu, ndio akitokea, amen, isikuweko na urahisi wowote. Acha nirudie. Ndio, acha niweke hivi. Ukitaka kujua mwangaza umewaka, ina depend na giza. Kama giza ni kidogo, hawezi hata tambua. Kwa mfano, kama ni saa 12 za jioni, karibu saa 1, amen, unaweza kuwa hauna haja ya stima. Lakini giza ikiingia kwako, unless hauko sawa, hauwezi kaa kwa giza. Bwana asifiwe. Naye Mungu akitaka kujionyesha, ni kama nangojea giza itokee, ama naachilia giza ijae. Either of the two. Anaachilia ama nangojea. Giza ikishatokea, sasa anaangaza kiasi ya kwamba hakuna mtu, haleluya, hakuna mtu hata tambua kuna mwangaza umeangaziwa. Someone say a good amen. Si Yesu anaenda kwa Kana ya Galili, wanakula vizuri, wanakunywa, divai inaisha, ako tu hapo. Amen. Angeambiwa imebaki pupa moja, fanya jambo, imebaki pupa, kabla hiyo pupa haijaisha ufanye jambo, yeye hangetambulika, lakini alingojea mpaka iishe kabisa, na wedding ikawa on a stand still. What will happen after this? Hakuna divai, imeisha. Everybody is worried. Hallelujah. Kumbe ni Mungu ameachilia kuwe na kagiza kadogo, kuwe na giza kubwa. Amen. Ndio akitokea, in fact anaenda kwa mama yake, anawaambia kile atakachomwambia, si kuna giza kile atakachomwambia nyinyi mfanye. Amen. Na Yesu akauliza mama yake, niko na biashara gani na wewe kuona wakati haujafika? Kumbe he was waiting for the appointed time giza ijae vizuri. Amen. Hata leo hii kuna mambo yako imekaa giza. Mimi naamini alikuwa anangojea tufike hii leo. Hiyo giza adeal naye leo according to his riches in glory. Chapia Bwana makofi mazuri. Akawaambia, enendeni mwambie MC wa sherehe aambie watu wachote maji wakijaza kwa drums. Hallelujah. Kwake Hakuna kitu kisichowezekana, kwa sababu chochote kiko ni aliyekiumba. Amen. Kwa hivyo hahitaji wale kutengeneza divei, ilibidi wavune the vines alafu waiweke na waitengeneze. Si kitu ya masaa, ni kitu inachukua muda. Lakini yeye, haleluya, yeye ni kusema enendeni mchote maji muweke kwa drum, alafu master of ceremony apewe aonje. What takes days and weeks to be prepared, it is taking a very short time. Amen. Baada ya maji kuwekwa kwa drum, master of ceremony akaonja, akasema ni tamu sana hata kuliko ile imeandaliwa siku mingi. Jesus, I give you praise. Jesus, I give you honor. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. You might think your miracle will take years. Kumbe, it can take just a closing of the eye and opening the same eye, the miracle has appeared. God, I give you praise. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Bible inasema, na ni Solomon anasema haya maneno, this is the conclusion of the matter. Huu ndio mwisho. Hii ndio kilele cha mambo. Yale yote nimeona, hekima niliyo nayo, yote nimejaribu kama mwanadamu, na hekima yangu na utajiri wangu na heshima zangu, hivi ndivyo nimeona kama Mfalme Suleiman. Nini? Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandment, for this is man's all. Amen. Huu ndio mwisho wa mambo. Mtu amuogope Mungu na atii sheria zake. Bwana asifiwe. Kuna kitu hapa nataka tuelewe. Amesema mambo mawili. Mtu amuogope Mungu, na jambo la pili atimize sheria zake. Of late Mungu amekuwa akinifundisha mambo ya the Ten Commandments and the New Testament. Na Yesu akisema sijakuja kuondoa sheria hata moja, nimekuja kuitilia maanani. Na tunaposoma, ninakiri tu Matthew 22 and verse 36 na Deuteronomy chapter 6 I think verse 5 inaelezea sasa hiyo sheria. Maana Mfarisayo ameuliza Yesu, katikati ya sheria 10, the Ten Commandment, ni gani iliyo ya maana kuliko zingine? Yesu akamjibu akamwambia, ndio hii, this is the greatest commandment. Love God with the whole of your heart, with the whole of your mind, with your soul and your strength. And the second one is just like the first one. Love your neighbor as you love yourself. Kuna kitu hapa ningetaka kusema. Anaposema tutimize sheria, na ya kwamba sheria hiyo imefunganishwa na sheria mbili ya sisi ambao Bwana ametuita kwake. In the Old Testament waliwekewa hizo sheria ama Torati, Na wangeitazama waone kama wamekosea. Bwana asifiwe. Mtu angejihukumu kwa kutazama. But when we come to the New Testament, Jeremiah 31 and verse 31. Jeremiah 31 and verse 31 inasema, na kwa katika agano la kale nilifanyika mume kwao, hata kama hawakuniheshimu. Lakini sasa kwa agano jipya, amen, nimeweka sheria zangu mioyoni mwao na mawazoni mwao. We can read it. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Go on. Not according to the covenant that I made with their fathers in the days that I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, my covenant which they broke. Amen. My covenant which they broke, though I was a husband to them, says the Lord. In that old covenant, Bwana aliwawekea na akawa kama mume kwao. Hiyo jina mume inamaanisha mambo mengi sana. Bwana asifiwe. We know the responsibility of a husband. One is protection. Kila mama aliye na mume wake. Amen. Hata wale wanafanya harusi hapa, inakuanga ni a twinkling of an eye, anatoka kuwa, kwa mfano my wife ako hapa, simama tu ufanye hii mara ya pili sasa. Tulipofanya harusi 1996, tulikuwa tumesimama kwa madhabahu hivi, but a twinkling of an eye jina lake likabadilika, akaitwa Grace Washeke Mbugua. Amen. Na kuanzia hapo sasa akawa, Bwana asifiwe, hilo jina lina ulinzi wake. Jambo la pili, hilo jina, amen, lina provision. A husband provide, a husband protects. Amen. Bwana asifiwe. Sasa ako hapa, hata kama ako mbali ako, kukitokea kitu kwanza atasema na wewe hauoni hao watu vile wanafanya, haujasikia kile kime. She is so near to me. Amen. And I thank God for that. Naye Mungu anaambia Waisraeli, in that covenant I was a husband. I supplied to them whatever they needed, I gave them. I was a husband. Chapia Bwana makofi mazuri. Na hiyo naelezea kwa mama walio hapa na ni wajane, hawana waume, hawana bwana zao. Leo hii it means a lot when God becomes your husband. Na ingie vizuri. Hawa, mimi niko na limitation yangu. My wife might ask something I cannot afford. But God has no limitation. Sema amen mzuri. Kama hauna Bwana, hiyo sio sababu ya kutafuta hii njia ama ile ingine. Hapana, wewe kaa kwa Bwana uone a great husband. Uone a husband who will protect. A husband who will provide. Hallelujah. Kama umekaa na mwanamume, uliza mwanamume, ukiona kifo saa hizi, uone kifo na mke wako wako hapa, utafanyaje? Utakimbia kwanza ushike mke wako ndio kibinadamu mtu hukimbilia maisha yake. But God hakai hivyo. God will protect you. Kwani Bible inasemaje? What a kind of a friend who can give his life For the sake of a friend. Anatoa uhai wake kwa sababu ya rafiki. Chapia Bwana makofi mazuri. Turejee kwa the covenant. It was verse 32. Yes. Yes. No, enda chini, enda chini. Nataka tufike hapo kwa akiweka sheria. 33. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their mind. Nitaweka sheria zangu kwa mawazo yao. In the Old Testament iliandikwa kwa ubao. Wangeenda kuangalia kama wamekosa. But now, hallelujah. Hallelujah. Nitaweka sheria zangu kwa mawazo yao. Number 2, and write it on their hearts. And I will be their God, and they shall be my people. Chapia Bwana makofi mazuri. The new covenant. Na hapa tumesomaje ya kwamba hii ndio mwisho wa mambo. Mtu amuogope Bwana. Na jambo la pili, atimize sheria zake. Ziko wapi hizo sheria? Amesema ya kwanza ni umpende Mungu na moyo wako, mawazo yako na nafsi yako na chochote ulicho nacho. Sasa hiyo sheria, hallelujah. Hallelujah. Sasa Mungu anasema kwa agano hili jipya nimeweka hizo sheria. Sasa sio kwa ubao. Salimia mtu mwambie, kwa hiyo mawazo yako sheria ya Bwana iko. Kwa huo moyo wako sheria ya Bwana iko. Anasemaje akimalizia? Alafu I will be their God. Mimi nitafanyika Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Jesus, I give you praise. Sasa tuingie hatua hiyo ingine ambao ndio naingia sasa kwa somo ambalo Bwana amenipatia ama andiko Bwana amenipatia. Kama hatumjui Mungu, hata kama ameweka hizo sheria kwa mawazo na mioyo yetu, tutaishi watu tu ambao hawajajielewa, watu hawatimizi mpango wa Mungu, makusudio ya Mungu ya kuleta katika hii dunia. Maana kuna makusudio, kuna wakati wa kila mmoja wetu, na ni vizuri tutumie wakati tuliopewa, tutumie vyema. Tutautumia vyema tukimuelewa mwenye ameweka sheria zake ndani ya mawazo na ameiandika hiyo sheria ndani ya mioyo yetu. Amen. Let me come to the point. Huyu Mungu ambaye tunaongea juu yake na ametuita kwake, Bwana asifiwe, sio kama mwanadamu. Yeye ni Mungu. Allow me to get deeper. Pahali tumefika sasa, watu hawana hiyo tumesoma ya Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Watu hawamuogopi Mungu. Amen. Imesema this is the conclusion of the matter, that men should fear God. Kwa sababu watu hawamjui Mungu, hawamuogopi. Salimia mtu mwambie pastor Ananena akitumiwa na Roho Mtakatifu. Naomba Bwana aachilie uoga wake, tumuogope yeye na tumuogope kwa kumjua. Bwana asifiwe. Nirudie, tumuogope kwa kumjua. Kwa sababu kama tamuogopa bila kumjua, tunaweza mchezea karata, na yeye hachezewi karata. Amen. Nyinyi ni washahidi pamoja nami. Anybody can do anything. Na Sunday umuone kwa madhabahu. Amen. Hata kama hata kuja kwa madhabahu, atashiriki jambo hili ama lile lingine. Ule uoga wa kumuogopa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi ulienda wapi? Kule kutetemeka tukifika kwenye uwepo wake ulienda wapi? That we can appear in his presence the way we want. We don't fear him. We don't know that he's a burning fire. He is a consuming fire. Hatujui. Ama ndio Isaya anasema, kwani hamjajua? Kwani hamjawahi sikia? Amen. Amen. Unaweza lala ukifanya mambo zako, na asubuhi unaingia kwa bafu, unaoga, unatafuta suti ile mzuri ama nguo ile mzuri, unajipodoa, unapaka rangi mzuri kwa mdomo, unakuja kwa madhabahu. Sisemi usikuje, lakini moyo wako uko aje mbele za huyu Mungu? Amen. Hiyo Solomon anasema this is the conclusion of the matter, that a man should fear God. Geithia mundu murie, we niwitigirite Ngai? Je, unamuogopa Mungu? Kataa tu kumuuliza, nakuona hutaki kumuuliza, nakwambia muulize kama namuogopa Mungu. Kwa sababu kama hamuogopi, from today there should be the fear of the Lord. Where God is feared, he appears. Pali popote Mungu anaheshimiwa na anaogopewa, na yeye hushuka. Na akishuka mambo matatu inafanyika: redemption, deliverance and restoration. And I believe today it is going to take place. Chapia Bwana makofi mazuri. Huyu Mungu tunaongea juu yake, hakuna wa kufananishwa na yeye. Isaiah 40 verse 25. Hakuna. Na niwaambie brethren, tumetunukiwa nafasi ya kidhahabu. Huyu Mungu kujifunua kwetu, kuna wengi hawamjui, kuna wengi hawamfahamu, masomo wako naye. Juzi nimesikiza huyo anaitwa sijui za huyu Muislamu huyu ana contest mambo ya Bible, anaitwa Zak kwa social media. Bwana asifiwe. Yaani yeye Bible ameisoma. Kila swali unauliza anakuambia iko verse fulani, chapter fulani na a certain book. Lakini Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuelewa uhai wa neno kwake ni logos, ni maandiko imeandikwa, anabishana naye kwa hekima ya mwanadamu. Lakini inapofika uwezo, Hebrews chapter 4 and verse 12. Hebrews chapter 4 and verse 12 inasema neno la Bwana liko na nguvu na liko uhai. Sasa uwezo wa hilo neno yeye hana.
Uhai wa hilo neno haelewi. Are we there? Hebrews chapter 4 verse 12. Yes. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Someone can say a good amen. I was saying, imempendeza Mungu, tumeondolewa kwa watu wasioelewa kwa sababu wako. Tumeondolewa kwa watu ambao wako katika ukawaida, kwa sababu katika ukawaida ni gumu kuelewa a supernatural God. Amen. Hata saa hizi tunaposema watu watakombolewa, watu wataponywa na watu watarestoriwa, there will be restoration. Kama utakaa katika ukawaida, hiyo ni sauti tu kama ya Sunday. But if God can lift you up, umuelewe yeye na uwezo wake, neno likinenwa hapa linakuja kwako na uzima, linaleta ule uzima wa hiyo neno kwa moyo wako, naye kwa moyo wako kuna ubika uwezo wa hilo neno. Amen. Kama ni uponyaji, Bishop akisema walio wagonjwa na waje wapokee uponyaji wao, ukisikia hiyo sauti, kwa sababu iko uhai, uipokee kwa moyo wako, hiyo sauti itakuja na uzima wake na uwezo wake. Ukifika hapa mbele, amen, inainua imani yako, naye Baba anaachilia nguvu za uponyaji, kwa sababu pasipokuwa na imani hamuna kumpendeza Bwana. Chapia Bwana makofi mazuri. Na ndipo Paulo akasema, alipofika pale akasema, Philippians chapter 3 and verse 10, sasa natamani nimjue huyo Mungu na nguvu zilizomfufua kutoka kwa wafu, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being conformed to his death. Someone say a good amen. To underline hiyo ya kwanza, that I may know him. Salimia mtu mwambie ni vizuri umjue Mungu wako. Ukimjua Mungu wako, kuna mambo ambayo haitakuwa ngumu kwako. Hallelujah. Hata kama vile economy inakaa, hata kama itaenda chini kuliko hivyo. Amen. Wanasema the inflation it is 7.7.5. The inflation. Kama uliweka ngiri 100 na saa hizi imepoteza. Bwana asifiwe. Kama uliweka kwa bank imepoteza 7 point. Ni kama how much wasomi? Kama pesa ngapi zimepotea? 7? Ndio nasema how much in money, in cash. Niliweka 100,000. 7,500 zimepotea. Bwana asifiwe. Hata kama itaenda ifike 10, I want to declare by the word of God and in the mighty name of Jesus, bado tukimwamini, tumjua huyu Mungu vyema na tutembee na yeye. Hallelujah. Hallelujah. Na hapa ndipo tunaachana watu wa kawaida. Ndio tunasema, Biblia inasema na aliye mgonjwa na aseme amepona, na masikini aseme ni tajiri. Hapa ndio tofauti inaingilia, kwa sababu kwao it is the natural, kwetu it is the supernatural. Amen. Na ndio tuliongea mambo ya Maybe a week or so kutayarisha hiyo divai, hata kuvuna hiyo matunda na ukuje na kuyatengeneza. Lakini kwa Yesu huyu ambaye tunamwamini, huyu ambaye ametutoa kwa giza, it's just a matter of saying na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa natafuta kiti nikalia hapa, ni kama Yesu amekaa hivi na wale nawaambia, na kazi yenu mwende mchote maji mweke kwa drum. Wakimaliza anasema patia MC. MC kukunywa akasema hii hata ni tamu kuliko ile ya kwanza. Ile ilichukua muda mrefu. So hata kama inflation inaweza ingia na iende na iende, kila mmoja asikie ameguzwa. Yehova kwake it is just to turn around. Ukitazama mambo uulize, ni ũyũ kana no, ni ithuaya kana nĩa, kuona mkono wa Yehova umeshuka. Bible inasema Waisraeli walipovuka bahari ya Shamu wakaingia jangwani, walisema tuliona kama ni kuota tunaota. Kuri andu mekuona tarĩ kurota. Kuna watu wataona kama ni kuota wanaota. Lakini nawasihi wa ndugu, tumjue Mungu wetu. Si ya kwamba economy ikiharibika unaondoka kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sunday niongea kanisani kwetu. Bishop anajua kuna plot hapo. Hata mwenyewe jana aliniambia, ni juzi aliniambia, sasa mniambie kama mnataka ama hamtaki. Nikamwambia hiyo ya kwanza tunataka. Akaniambia onyesheni kwa matendo. So Sunday I was speaking, nikasema nyinyi wengine wenu hamukuwa hapa tukinunua hii plot tuko. We bought it 500,000 quarter acre. Wengine wenu pia hawakuweko tukinunua 1/8 ingine iko hapo. Tulinunua 3 million. Hamukuweko. Na wengine wenu pia hawakuweko tukinunua plot ya tatu which costed 4 million. Sasa unaona tumetoa sana na hata haujafanya kitu. Na kama ungekuwako tukinunua ya kwanza 500,000, it took us 2 years. Every Sunday tunatangaza. 2 years. Amen. Amen. Ukiona mtu anahama kanisa ati kwa sababu mnatoa, huyo hajui Mungu. Na kama anaweza pata msaidizi amwambie ajue Mungu. Mungu hana haja na pesa zako. Can someone say a good amen? Mungu hana haja na chochote chako. In fact, hawezi msaidia. Chochote unafanya, it's for your own benefit, not for his benefit. Elijah alifikiria amefanyia Mungu favor sana baada ya kuua manabii wa Baali na watu kugeukia Mungu. Jezebel akamuinukia, akakimbia. Kukimbia chini ya mti. Mungu anampata, anasema mimi si unanijua Mungu? I'm just paraphrasing it. Mimi najua Mungu you know how faithful I am. Ukiniambia nifanye kitu, I do it speedy. Lakini sasa nimeona manabii wote umeachilia wauawe. Niko na uchungu na wewe. Na mwenye anaambia hivyo hahitaji Elijah. Ni Elijah anamhitaji. Mungu akaona amepita mipaka. Akamwambia, wacha wewe, I have 7,000 men. Wewe saa hizi umetoroka. Kuna wengine hata hawajai inamia na wako ndani, hawako nje, wako ndani. Wewe unatoroka, wao hawajatoroka. Someone say a good amen.
Daniel 11:32. Those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery. The key word. But the people who know their God shall be strong and carry out great exploit. Someone say a good amen. Ni vyema, salimu mtu mwambie tafadhali jua Mungu wako. In fact, where we are heading, Sunday I was teaching about rapture. Bwana asifiwe. Na si watu wengi wanafundisha rapture. But I would desire we know and understand rapture. Itatusaidia kumwogopa Mungu na kukaa na utayari. Acha niweke hivi. Matthew 24 imeelezea vizuri. Na imeelezea the end time. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile kutakavyokuwa na vita, vile kutakavyokuwa na kuinukiana, kutakuwa na janga, famine, kutakuwa na kuuana. Bwana asifiwe. Upendo utapungua kwa wengi. But that is not the end. The end is not yet. Bwana asifiwe. Kwa sababu I know Bishop knows more of this. Kanisa halitaingizwa kwa mateso kabla mwenye kanisa kulichukua. Bwana asifiwe. Yes, the tribulation will not begin until the church is being taken away. So the days we are in is the preparation of the Antichrist. Bwana asifiwe. But hatafunuliwa until, amen, hata injili ihubiriwe dunia yote. And I thank God for what God is doing of late. Leo hii hata mtu ako Iran, injili anaipata. Hata mtu ako kwa nchi ambao wanaamini wao ni Waislamu na hakuna Mkristo. Even there, God, I give you praise. Thank God for the technology. It is working for good and also for the kingdom. Hata mtu awe Saudi, unasikia ukihubiri kwa social media ama uhubiri kwa hizi TV ama radio, unasikia mtu wako Saudi Arabia na anakusikiza na anakuambia umenibariki. Bwana asifiwe. Injili itahubiriwa dunia yote. Thank God for that means. Na watu wataokoka. Wale wa kuokoka wataokoka. Wale wa kuwa waovu watazidi kuwa waovu. God created man with an opportunity to make a choice. There is that will. What are you willing? Ukitaka kuwa msafi, utakuwa msafi. Maana cha kukuosha ni neno la Bwana, na hiyo neno iko. Na ukitaka kuwa mchafu, uchafu hauko mbali. Uko just next to you. Amen. Amen. Nikubalie niseme hii neno ninapokaribia kumalizia. Na ugaithie mundu mwere, watu wawe wasafi. Mwambie kuwa msafi, wachana na uchafu. Mungu wako ni mtakatifu, hana uchafu. Na Don't cheat yourself. Utajificha hapo nyuma ufanye kitu unafanya alafu utokee. Hiyo mambo, it's just for a moment. Itatokea mchana wazi wazi. Amen. Kwa sababu mwenye kanisa anakuja. Rapture is almost to happen. It can be tonight, it can be tomorrow, it can be next year. Amen. Get ready. Kuna harusi imeandaliwa. Someone say a good amen. Chapia Bwana makofi mazuri ninapokaribia kumalizia. Sasa huyu Mungu tunaongea juu yake amenishangaza kwa ukuu wake. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, in Revelation 1 verse 8 anasema, I am the Alpha and Omega. Mimi ndimi mwanzo na tena mwisho. Ni mimi muumbaji. Ni mimi mwenye uhai. He is all in all. Huyu Mungu tunayemwamini. Glory to God. Hivi mundu mwere, huyu Mungu amejawa na kila kitu. He is self-sufficient. Wacha nisalimie huyu ndugu. He is self-sufficient. Amen. Akitaka hapa kuwe na njia. Amen. He makes a way where there is no way. Hata kuondoa mlima kwake si lazima aite makatapila na watu wakuje wakae hapo wiki mzima. Hapana. Yeye ni kusema na huu mlima uondoke. Oh, glory to God. Hata kama ni ugonjwa. Mama amekuwa na mwaga damu, bleeding 12 years. Hata heshima yake imeondoka. Anakaa mama wa kudharauliwa. Akasema one day nitaguza vazi lake nami nitapona. Alipokimbia na kutafuta njia. Hey God, I give you praise. We serve a living God. We serve a living God. And today a miracle will happen. Leo hii muujiza utatendeka. Leo hii muujiza utatendeka. Mama alipoguza vazi, the Bible says the bleeding stopped. Damu ikakatika. Nayo maana Mungu, he is all knowing. Hey. Amen. Akasema kuna mtu ameniguza. Wanafunzi wakasema hata wewe Yesu wewe ni wa mambo mingi, hata sisi tunakuguza. Akasema no, someone have touched me. Hallelujah. Salimia mtu ambie, you can also touch him. You can also touch him. And when you touch him, things must be different. Kuna mambo itageuka kwenye hii ibada leo. Umekuja hapa ukiwa unamwaga damu. Hata kama ni hiyo hiyo tu, kama hiyo mama. Today, in the name of Jesus, healing is your portion. Healing is your portion. Deliverance is your portion. Oh, restoration is your portion. Akasema kuna mtu amenigusa. Mama akatokea akasema ni mimi nimekugusa. Someone say a good amen. Hakupelekwa kwa hospitali akapigwa ma x-ray. Kwa Mungu it is instant. Instant. Hata Blind Bartimaeus, Bwana asifiwe. Si kupelekwa akapimwe miwani Kikuyu, akapimwe miwani Lions, hapana. Papo hapo. We believe in divine healing. He is self-sufficient. Chapia Bwana makofi mazuri. Nimalizie na I may not have, maybe I don't know how I will do it. Lakini maybe ni nakili the scriptures, then you can go and read them afterward. John chapter 10 verse 9.
John chapter 6 verse 35, John chapter 8 verse 12, John chapter 10 verse 11, John chapter 11 verse 25, John chapter 14 verse 6, John chapter 15 verse 1. Nirudie tena. John 10:9, John 6:35, John 8:12, John 10:11, John 11:25, John 14 verse 6, John 15 verse 1, John 8:58. All these scriptures, Jesus is saying, I am. I am. Kama alivyomwambia Musa in the book of Exodus. Musa alimuuliza, nitaenda niwaambie wewe ni nani? Akaambia Musa, enda uambie I am whom I am. Ni mimi niliye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha hawezi akaelezeka na mtu afikirie amemjua 100 over 100. Amen. Na ni upendo wake ajifunue kwetu, kwa sababu tukimjua tutamwamini, tukimwamini na yeye atajidhihirisha. Ni ngumu kuamini kile haujaelewa, na si kuelewa kwa mawazo, ni kuelewa kwa moyo. Let me repeat again. Si kuelewa kwa mawazo, ni kuelewa kwa moyo. The abundance of the heart, the mouth speaketh. I repeat. Kama tuongee tu mambo ya uponyaji, askofu akisimama hapa na wewe unamjua Mungu anaponya na uamini hivyo, your healing utatoka naye hapa. Lakini kama bado ndani ya moyo wako hauamini, unasema hii hapana, hii hawezi, itakuwa gumu kwa Mungu kudhihirisha. What was I saying? Inasema I am the door. Kuna watu leo hii, I'm just trying to do it, to rush it. Kuna watu leo hii hawajui waonge mlango gani. Yesu anasema I am the door. Tukimjua kama mlango. Hey. Someone say a good amen. Tukimjua kama mlango, amen, hatutafungiliwa. Na ndio nasema Matthew 16 anasema I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Haitazuia. Amen. Why? He is the door. Bwana asifiwe. Yeye ndiye mlango. Kama kuna uzima, yeye ndiye mlango wa uzima. Kama kuna baraka, ndiye mlango wa baraka. Hey. Na ndio nasema bisha, utafunguliwa. Bisha, he is the door. Bisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. My brother nampenda sana, yeye huimba nyimbo na akiimba naingia huko kwa utukufu wa Bwana. God bless you my brother. Bwana asifiwe. Number 2, I am the bread of life. Mimi ndimi mkate wa uzima. Thank God. Na ni both sides. Hata mkate wa kawaida, hata mkate wa uzima wa milele. He is the bread. He is a provider. Chapia Bwana makofi mazuri. Number 3, I am the light of the world. Kuna watu hata asubuhi hii kwetu inakaa mchana, lakini kwako ni kama usiku. Maana haujui what is going to happen. You have tried the much you can as a human being. Iwe ni kifamilia, umesaidia, umefanya chochote, umelipa gharama yote, umetafuta watu wakupatie mawaidha, but nothing is working. It's like it is the night to you. Today, in the mighty name of Jesus, he is going to become the light. Giza yote, hallelujah. Mwangaza ukiingia, giza yote inaondoka. Giza yote inaondoka. Allow him to be the light to your life. Allow him to be the light to your family. Allow him to be the light in your business.
Ya nne, I am the good shepherd. Mimi ndimi. Daudi akasema, Psalms 23 and verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leadeth me to green pastures, to cool waters. Bwana ndiye mchungaji wangu. Ndivyo nasema hapa, I am. Mkubalie awe mchungaji wako, hautapungukiwa. He will lead you to the green pastures and the cool waters. Someone can say a good amen. Wakati mwingine tutasoma hizo zingine, but for today we can reach there. Funga tu macho yako, mwambie Baba, natamani nikujue, natamani nikujue, natamani nikujue. Fungua tu mdomo wako, usikae kimya, mwambie Baba, ni asanti kwa kuniita katika ufalme. Ni asanti kwa kufanya mawazo yangu ielewe, moyo wangu ukakuamini, na leo mimi ni mwanao. O rama shaka tarabazende de bakatalabo rima ze karababa sanda. Mwambie Baba, jitukuze, Baba jidhibitishe, Baba jionyeshe mwenye nguvu. Rema ze katarababo riana mesheketerere barabazanda rima katalaba shandaraba. Open up your heart, open up your spirit. Yes, release yourself to his able hands. He is able, he is able, he is the light, he is the bread, he is the way, he is the life, he is the truth. Yes, hamatakabori bagadababoza rema zekeriantana mashanda rabagadabazanda rima katayare baboze rapakatala. He is the resurrection. Yeye ndiye ufufuo, yeye ndiye uzima, yeye ndiye baraka, yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Hima shakarababoze raitanda bazeke rakatalabashanda. I give you praise, I give you honor, I give you glory. Tunaweza mkaribisha askofu kwa makofi mazuri, makofi mazuri.
Tusimame sasa, tusimame. Wakati umefika turuhusu Bwana atukuke katikati yetu. There is a chapter in your life that is beyond you. Niwaambia kuna kitu kinakupita. Because God is beyond you. Is powerful. The mistake tunafanya ni kutaka ni kuwa na imani ambao ni yetu. Nataka uwe na imani ambao Mungu anakupa leo. God is introducing his level of faith. Anakuambia uvuke mahali hujawahi vuka. Anakuambia utashika kile hujawahi shika. Anakuambia usamehe mtu huku anasamehe. Anakuambia uamini kitu kigumu ambao akili yako haielewi. Release yourself to that. And I like us to believe God. Inua mkono wako tu juu. Nataka hiyo jambo linakusumbua sana. Waambie Bwana sasa nakuachia. Nakuachia Baba. I believe you now beyond my ability. Nakuamini kupita uwezo wangu. Nakuamini kupita akili zangu. Nakuamini Bwana kupita hata pesa zangu. Nakuamini Bwana kupita hata mshahara wangu. Nakuamini Bwana kupita mapato yangu. Because you are greater than what I have. You are greater than what I earn. You are greater than what I think. You are greater than what I can see. I release myself to your greatness. Hayana masakata shekerererema rema seketene mabozina maikakakoko sikiriba babo shenderere babo zanda. To God be babo shandara babo.
Inua tu mikono tuendelee kumwabudu Bwana. Tulitukuze jina lake. Riba shakara babu. Inua tu mikono, tukuza jina la Bwana. Yeye ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama. Mungu ni wa haki, Mungu ni wa kipekee. Twakusati, twakuinua. Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye tegemeo. Hatuna mwingine, hatuna mwingine. Litukuze jina la Bwana, dada yangu.
Ndugu yangu, litukuza jina la Bwana. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa haki. Haleluya. Holy babosh. Mwambie Bwana akuumbie moyo mwingine wa kumtegemea. Asante. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Hakika Jehova ametunenea na hatuna lingine ila tu kumtukuza. Praise the Lord. Ni wangapi wamefurahia siku ya leo? Bwana wabariki sana. Ningetaka kwanza niite praise and worship watuongoze na chorus moja mbili, alafu tutaendelea na Bwana tawabariki. Praise and worship, nyimbo mbili ndio tuwe na nafasi ya kusikia neno.